Nilikuwa na zoezi, huyo atalala hapa, nitampa mafuta bure, tamsaidia ili akafanye matumizi na Mwenyezi Mungu atamfungulia. Bado kuna mmoja wa mwisho ndo nataka nifunge hapa. Mmoja wa mwisho huyu nilisema ana jini mahaba, ndoa iko mashakani. Ngoja nimsaidie mama huyu na huyu nitampa mafuta. Ndoa yake iko mashakani. Jini mahaba ni yule mtu anamuotesha na kufanya mapenzi, wale kusema starehe, baharini, na sehemu zingine zile ambazo mnazijua za starehe. Sasa nataka nimsaidie huyu binti yangu, nampa mafuta, lakini angalia anavyomnyanyua. Alafu angalia anavyomuondoa ujini. Anaondoka. Hatorudi tena. Na mzazi wa huyu mwisho tuonane. Na nikukabidhi wewe mwenyewe mtu mzima mafuta haya. Nasikia mzee yupo, utampa mafuta yake. Na muondoshe. Huyu akiwa bado anaumwa, baba yake au mama yake aje hapa aseme mchungaji Kessy muongo. Natoa ushuhuda huu maana niko na miezi mitatu hapa Kenya. Nitakuwa Kenya ngapi? Miezi mitatu niko Kenya. Alafu nikitoka hapa nakwenda Msumbiji na kongamano Mocímboa da Praia. Choma. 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 Fungwa. Choma. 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 Nimekupata leo. Shetani umeniachia mwanangu. Yuko sawa. Unaitwa nani? Nani? Mwanamkasi. Mkasi yuko sawa. Sasa mwanamkasi, na nikupe mafuta. Sawa? Utumie leo usiku, kichukua kijiko kidogo kwenye maji lita 1, hakikisha unakunywa. Sawa? Huyo jini atarudi alikotoka. Lakini jini huyu atakuwa na kudondosha, kama utofanya hivyo atakuwa na kudondosha kifafa. Unajua kifafa wewe? Ile mtu anaanguka anapiga miguu hivi. Ushawahi kumuona? Ile inaitwa kifafa. Sawa? Mwanangu, utatumia hivyo eh? Haya, sasa hivi sasa wewe kaketi pale, alafu nitakupatia upone, eh? Yuko sawa. Ndugu zangu, bado nimalizie mtu mmoja nikae chini. Jamani, Sheikh Zakir, sijaelewa hapo. Sheikh Zakir. Look. Sasa huyo namsaidia. Huyo sasa uache na mtibu hapo hapo na atakuja hapo. Na leo anapona. Sema inshallah. Tuseme inshallah. Lakini kuna mtu pia hapa sifa zake, hakuja na hivyo vitu, lakini sifa yake pia mchawi yuko hapa. Basi naye leo ni muonye, kesho usije tena. Mmeelewa vizuri eh? Tusiaibishane eh? Maana watu wengine ukisikia mimi nasema wachawi wanaanza kujaribu jaribu. Usijaribu. Jini baba! Jini baba! Jini baba! Njoo nakuita, fanya haraka. Jini baba nakuita, fanya haraka. Jini baba mwachie huyo mama. Jini baba mwachie huyo mama. Njoo nakuita. Huyo. Wewe Shabbat, tulia. Huyo sasa. Acha mambo leo ya ungu. Mambo ya ungu acha. Sogea hapo, nimesema leo kuna kazi. Ehe. Tulia. Leo nataka nionyeshe. Nataka watu waone. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa hapa. Njoo hapa wewe, njoo hapa. Usinikorofishe, njoo hapa. Hey, njoo. Haya. Tutulie. Huyo ndio yuko matatani, matatizoni. Huyo chini baya hilo. Hilo chini baya. Tutulie. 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 Huyu yuko na nani? Ana ndugu hapa? Mwenye ndugu nyosha mkono juu. Mwenye ndugu yake. Ni wewe? Ndio ndugu yako? Unamjua? Huyu hayuko sawa. Lakini namrudisha anakuwa sawa.
Namtibu na huyu mpaka anaonekana huyu sio mzima huyo. Mimi namrudisha na kuwa sawa. Njoo binti yangu. Njoo jini unikabidhi binti yangu. Njoo hapa unikabidhi binti yangu. Fanya haraka. Naomba mafuta. Sogea hapa. Lete mafuta. Sogea hapa. Huyu nitamdondosha chini kwa hatua ya kwanza. Halali kwanza kidogo au adondoke chini. Tuli. Ili mwache kwanza. Mwache. Mwache kwanza, msimshike. Huyo akili zake anaona hana akili, lakini yule amependwa tu. Atarudi katika hali yake. Tutulie. Atarudi tu, aende mbali. Msio na wasiwasi, aende mbali, atazunguka hapa hapa. Nitamsaidia na atapona. Njoo mama. Njoo. Njoo. Nyanyuka, nyanyuka. Njoo. Njoo hapa. Ningekufuata kwenye maiki ikija huko inanisumbua. Naomba aje na ndugu zake. Mwenye ndugu aje na. Nataka nimsaidie. Nataka nimsaidie. Njoo hapa.
Utaja furugu, utaja furugu. Subiri kazi.
Wacha baadaye nitakupatia mimi.
Baadaye mtapata, baadaye mtapata.
Nitakupatia.
Leta mafuta, leta mafuta. Mpe mkononi mwake apakae mwenyewe. Mpe. Mpe. Huyu ana jini mahaba. Kesi ya jini mahaba huleta tatizo la kizazi. Huyu mama ampe mkononi hivi apake mwenyewe, na inshallah atarudi katika afya yake. Na kama ana mume leo, mume wake atasherehekea. Paka lete maji nyushe mamangu. Mkaa msimwachie, anaweza kadondoka nyuma kama gari. Mshikeni. Wewe mshike, mshike. Mpe maji hapo, mpe maji hapo. Mpe maji hapo. Akitoka hapo yuko salama. Tumswalie Mtume Muhammad. Huyu mama inshallah atumie maji haya na mafuta niliahidi nitampa kidogo. Huyu nitamsaidia huyu mama. Lakini jini wake ni jini mahaba huyo.
Ile historia jana vipi?
Sawa mama zangu?
Inshallah.
Basi msisahau baadaye kuja kuchukua hapa kidogo mumlete.
Si naenda magharibi.
Sawa.
Jamani, muda si rafiki, lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Mtu yoyote mwenye shida na matatizo ya kichawi, ya kijini, nataka nipulize watu watapiga, lakini adhana inakaribia, kuna tukio linakuja kubwa kutoka kwa Sheikh. Ningeomba kesho nileteeni wagonjwa kutoka nyumbani wafike hapa ili niweze kuwasaidia. Kuna mwingine tena?
Ni huyo huyo. Maji.
Huyo huyo. Kanywa maji, mwacheni hivyo hivyo, mwacheni hivyo hivyo. Mwacheni hivyo hivyo. Huyu namsaidia. Ni rudini kule baadaye, muda ushaisha. Nyie subirini huko, muda unaisha. Ushaisha muda. Mamangu nakuomba radhi. Rudini kule kwenye malizia huyu mmoja tu. Kesho naye ni siku inshallah. Huyu mama mwanao simjui, lakini siku za nyuma kidogo alipata tatizo. Na tatizo lake simjui huyu binti yako, lakini ipo kwenye mfumo wa fahamu sasa, ameathiriwa huko. Sijui ni sawa anavyosema kweli.
Kweli.
Aha. Hata kuongea haongei vizuri. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa huyu alipata tatizo akiwa bado baada ya kumzaa muda si mrefu sana, kati ya wiki 2 au 3, alikuwa na homa moja kali sana. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ukila kujusheni nafahamu kila kitu kinachoendelea. Mama huyu msaidieni maji mwanae anywe, alafu mafuta ni machache. Tutaona.